Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante. Tunakuomba Bwana ukaturehemu na kutusamehe makosa yetu yote na dhambi zetu zote na uovu wetu wote tulioutenda mbele zako Bwana. Tunakiri ya kwamba Baba tumekukosa, tunakiri ya kwamba Baba tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utusamehe, tunaomba ukatuoshe, tunakuomba ukatutakase Bwana. Tunakuomba Mungu ukaturehemu dhambi zetu zote. Tunakuomba Mungu ukatuoshe Bwana kila uovu na kila uharibifu katikati ya maisha yetu. E Mungu, ninaomba rehema kwa dhambi zote ambazo tumezitenda, uovu wote ambao umekuwa katika maisha yetu. Naomba utusamehe, ninaomba uturehemu, turehemu sisi na familia zetu, turehemu sisi na wenza wetu, turehemu sisi na mataifa yetu, turehemu sisi Bwana na rafiki zetu, turehemu sisi Bwana na majirani zetu, turehemu sisi Bwana na vizazi vyetu tulivyotoka na vizazi vyetu tunavyovitengeneza Bwana baada yetu. Tunaomba Mungu uturehemu, tunaomba Bwana utusamee, maana tumekukosa muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Ninakiri ya kwamba tumekukosa. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana. Wewe unatujua kila mmoja wetu Bwana, tunanyenyekea kwako, tumekukosa. Tunakisogelea kile kiti chako cha rehema na neema, tuweze tukapata rehema na neema wakati huu ambao tunauhitaji Bwana wa rehema na neema yako Bwana. Mungu uliyejaa rehema nyingi, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe Mungu, tunaomba utuoshe na kututakasa. Tunakusii Bwana ukaturehemu, tunakusii Bwana ukatutakase. Tunakuomba Mungu ukatuoshe, tunakuomba Bwana ukatuondolee uovu wote, ukatuondolee hila zote, ukatuondolee giza lote katika maisha yetu Bwana, ukatuondolee dhambi Bwana, ilo giza la dhambi ambalo limetanda kwenye maisha yetu, ambalo halituachie Bwana, tunajikuta tunarudia dhambi zile zile kila majira na kila wakati. E Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Bwana, maana tumekukosea, maana tumekwenda kinyume na mapenzi yako, maana Bwana tumekwenda kinyume na njia zako, tumekwenda kinyume na taratibu zako. Ninaomba rehema Bwana, hata pale ambapo Mungu umetuambia tutende lakini hatukutenda, tunaomba utusamehe. Hata pale ambapo Bwana umetuambia tusitende lakini sisi tukatenda, Baba ninaomba uturehemu kwa kushindwa kusimama katika kusudi lako kwa ukamilifu. Baba ninaomba uturehemu kwa kushinda kufuata zile sheria zako. Baba ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee Bwana. Ninakuomba Bwana utupe neema ya kutokutenda dhambi. Ninakuomba Bwana ukatutakase kwa ile damu ya thamani, ile damu yenye nguvu, maana imeandikwa katika Torati, pasipo damu hapana ondoleo. Baba tunaomba ondoleo la dhambi zetu kwa damu ya Yesu. Naomba ukatutakase kwa ile damu ya agano jipya, mjumbe wa agano jipya, katika jina la Yesu. Ninaomba ukatutakase dhambi zetu Bwana, tuweze tukafaa mbele zako. Maombi yetu yasiwe kelele mbele zako, bali Bwana yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Bwana umetusaidia na umetutendea mpaka hapa tulipofika Bwana ni wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima ambayo Bwana umekuwa pamoja na sisi. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi, tunakushukuru kwa ajili ya kuvuka, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kutusaidia katika kila eneo la maisha yetu, uzima tuliokuwepo nao e Bwana, neema ya kukutafuta wewe e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mataifa yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya amani iliyoko katika mataifa yetu. Tunakushukuru na tunakuamini kwa sababu hata kwa yale mataifa ambayo Bwana hayana amani, wewe Mungu utakwenda kuyaachilia amani kwa namna ambavyo unaona inafaa katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru kwa sababu Bwana, si kwamba sisi tumekuwa wema sana, hapana, lakini ni kwa sababu ya neema yako tu ndio maana tunakushukuru Bwana. Tunasema asante, tunaingia nywani mwako kwa mioyo iliyojaa shukurani, tukijua ya kwamba hatukustahili kwa chochote, hatukustahili kwa chochote. Ni neema zako na rehema zako zimetuweka Mungu. Nasema asante Bwana, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa, na kushukuru kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu, na kushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, kwa sababu Mungu umemtunza, kwa sababu Mungu umekuwa pamoja naye. Na kushukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo unaendelea kuwatengeneza. Ninajua ya kwamba kila hatua na kila siku Bwana unafanya jambo jipya katika maisha ya kila mmoja wetu, nami ninakushukuru, nasema asante e Bwana. Baba unakwenda kutupeleka utukufu hata utukufu, nami ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu wewe Mungu ndio unatutetea na kutusaidia katika jina la Yesu. Basi majira haya ninajikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi kazi zetu mikononi mwako, tunakabidhi maombi haya mikononi mwako, tunakualika Roho Mtakatifu karibu, tunakuomba ukajidhihirishe mahali hapa, tunakuomba ukaonekane, ukatufundishe, ukatuelekeze ni kwa namna gani Bwana unataka tuenende katika jina la Yesu, Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye maanga sasa, navunja na kuharibu vizuizi vya namna yoyote, kila maneno yaliyonenwa kwenye anga la kila mmoja mahali hapa ya kusema ya kwamba hawataokoka, ya kusema ya kwamba hawatapiga hatua, ninavunja na kuharibu hayo maneno sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ikanene mema, kibali cha Yesu kikaende pamoja nasi, kibali chako Bwana kikawe pamoja nasi, na Mungu katende katikati yetu katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Basi karibu Bwana, naomba ukatufundishe katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Amina wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni majira tena mazuri ambayo Bwana ametenda. Ni wakati tena mzuri kabisa na mwema ambao Mungu ameuachilia katikati ya maisha yetu. Nasi tuna kila sababu ya kushukuru, nasi tuna kila sababu ya kumrudishia sifa na utukufu. Haleluya. Tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kututetea. Amina. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu wetu ameendelea kutusaidia sana. Amina. Namshukuru Mungu kwa neema yake tena siku ya leo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe mpendwa. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia kila itwapo leo. Amina. Mungu wetu ameendelea kututetea, Mungu wetu ameendelea kututunza, Mungu wetu ameendelea kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yake na neema yake iliyo nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante mbele zake. Basi siku ya leo ningependa twende tukajifunze na twende tukamwombe Mungu kwa habari ya ushirika na Roho Mtakatifu. Amina. Siku ya leo napenda tumuombe Mungu awe na ushirika na sisi katika maisha yetu. Amina. Tumuombe Mungu atuachilie Roho wake Mtakatifu kwa upya na tuwe na ushirika na yeye Roho Mtakatifu. Tukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Zakaria, tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Fungua Biblia yako mpendwa. Zakaria sura ya 4. Na mimi nafungua hapa ili tusome kwa pamoja. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Amina. Tukisoma tena neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, Agano Jipya, Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Amina. Ushirika na Roho Mtakatifu katika kutimiza maono yako mpendwa, ama ushirika wa Roho Mtakatifu katika kufika katika hatima yako ni muhimu sana. Na leo ninataka tuone umuhimu wa ushirika wa Roho Mtakatifu katika kutusaidia kufika katika maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ama kufika katika zile hatima ambazo Mungu amezijalia katika maisha yetu. Hakuna hata mmoja ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuja kukaa kuangalia tu vitu ama kama mpitaji. Hapana, kila mmoja Mungu amemuumba na amemweka hai. Hata sasa hivi unasikia neno hili, ni kwa sababu Mungu ana jambo ambalo amekuweka nalo hai hapa duniani na ana kusudi na maisha yako. Je, wewe una maono gani? Je, unafanyia kazi maono yako?
Tukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Mithali sura ya 29 na mstari wake wa 18, neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikae sheria. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba maono katika maisha ya mwanadamu ni muhimu, na maono kwa namna moja ama nyingine automatically yatakushape wewe uweze ukaishi aina fulani ya maisha. Sio kwa sababu unapenda au unataka, lakini kwa sababu unaliangalia lile kusudi ambalo unaliona mbele yako. Mfano Yusufu, wakati amekuwa seduced, hakuenda wakati ameshawishiwa kwa ajili ya kufanya mapenzi, tunaona kwamba alikataa, alikimbia, akaacha na nguo yake hapo, akasema sitamkosea bwana wangu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na maono, lakini ingekuwa sio hivyo, ina maana angeweza akaanguka katika dhambi na ile dhambi ikamkuta kwamba imemtoa katika lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia katika maisha yake. Lakini alikataa, pamoja na kwamba baada ya pale alikutana na vita, Si kwamba baada ya pale alikwenda kustarehe kwa sababu ametenda haki au amekubali kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haa, baada ya pale bado alikapelekwa gerezani kwa kusingiziwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maono yana umuhimu, yana maumivu yake. Sasa ili uweze kufika, ni lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. La sivyo labda utafute kuwa na ushirika na roho zingine za kuzimu ambazo zina ukomo wake. Haleluya. Kwa sababu yuko Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo. Hata huko unako, hata shetani mwenyewe na yeye ni mali yake Mungu. Amina. Kwa hiyo sasa kwa nini uende kwa shetani huku yuko Mungu ambaye anakukaribisha bure? Anakwambia nira yake ni laini, na mzigo wake ni mwepesi. Si ni heri basi uchague yeye? Si heri basi uchague Bwana Yesu? Amina. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini sio maono yako, na unaweza ukawa unafanya kazi ndani ya maono yako. Amina. Ni muhimu sana kujua na kutambua nini kusudi la Mungu kwenye maisha yako ili uweze kujua maono yako ni yapi. Unafanya kazi ili upate kipato, si ndio? Ili uendeshe maisha, lakini pia ni muhimu kujua kazi unayoifanya ni ndani ya maono yako au ni nje ya maono yako. Ukishajua ndio utaweza kufanya kazi kwa bidii zaidi. Amina. Na kufanyia kazi yale maono yako, kwa sababu kazi unayoifanya pia itakusaidia katika kuyatimiza maono yako. Na maono yana muda, na ndio maana ni muhimu sana kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ili akujulishe mpango mzima wa maono yako. Haleluya. Kama ilivyo katika nyumba, unavyojenga nyumba, kwamba kuna kusafisha eneo, kuna kupata ramani ya jengo, kuna kuchimba na kujenga msingi, kuna kujenga, kupandisha nyumba, kuna kuwezeka, kuna kumwagilia ili zege likomae, kuna finishing na hatua nyingine nyingi. Amina. Ndivyo ilivyo katika safari ya kuendea maono yako ili uweze kufika kwenye hatima yako, kwa sababu kila mwanadamu analo kusudi ambalo Mungu amemkusudia kwake. Amina. Kama unafanya kazi nje ya maono yako, inakuhitaji utenge muda wa kufanyia kazi maono yako pia. Na hii safari inamuhitaji Mungu kwa 100%. Na kazi sio mbaya, kwa sababu kazi inakusaidia kupata kipato. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo ni muhimu pia kufanya kazi kwa bidii. Amina. Tunaona Yusufu alipewa maono na yalitimia. Aliinamiwa na ndugu zake na alifanywa mkuu. Utaenda kwa muda wako kusoma Mwanzo sura ya 37. Lakini pia tunaona Nehemia alipata mzigo wa kujenga upya Yerusalemu pamoja na upinzani ambao alikutana nao. Kina Sanbalati wanampangia ubaya, wanampangia na wanamcheka pia, wanasema huu ukuta huu hata mbweha akikaa hapo huo ukuta utadondoka. Lakini Nehemia aliendelea kufanyia kazi maono yake. Sio kwamba yale maneno alikuwa hayasikii, sio kwamba alikuwa hapati upinzani, alipata upinzani, lakini tunaona ya kwamba aliendelea na alitimiza yale maono yake. Utakwenda kusoma katika kitabu cha Nehemia kuanzia sura ya kwanza, utaona jinsi ambavyo alisimama, lakini tunaona kwamba maono yake yalikwenda yakatimia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Amina. Pia tunaona Nuhu alipewa maono ya kujenga safina, tunaona inatimia, na wale walioingia ndani ya safina waliokoka na gharika. Utaenda kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Amina. Kwa hiyo tunajifunza jinsi ambavyo maono yanamtaka Mungu kwa 100%. Amina. Lazima tutambue ya kuwa Mungu hutoa maono kabla ya utimilifu. Maono mara nyingi hupitia kipindi cha majaribu, lakini maono yanahitaji imani na uvumilivu. Mungu hutimiza maono kwa wakati wake. Amina. Na utukufu wa Mungu wa mwisho, si ndio? Utukufu wa mwisho kabisa ni utukufu kwa ajili ya Mungu na wala si kwa ajili ya mwanadamu. Amina. Na ukisoma kile kitabu cha Habakuki sura ya 2, Habakuki, fungua kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya 2. Sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ni lazima tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu akapate kwenda kutusaidia. Amina. Ushirika na Roho Mtakatifu ni uhusiano wa karibu wa kila siku na unaokuwezesha wewe kama mwamini kuongozwa, kufundishwa na kutiwa nguvu na kuelekezwa katika kutimiza kusudi na maono ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Maono ya kweli hayawezi kutimizwa kikamilifu kwa uwezo wa kibinadamu peke yake. Hapana, yanahitaji uongozi na nguvu ya Mungu. Amina. Kwa nini sasa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atakupa maono na atakupa mwelekeo. Roho Mtakatifu hufunua mapenzi ya Mungu kwa kuelekeza hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika kuyafikiria yale maono. Tunajifunza jinsi ambavyo wale mitume walivyotembea na Roho Mtakatifu katika viwango vikubwa na jinsi ambavyo walitegemezwa ama walifanikishwa katika kuieneza Injili kwa mataifa. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 tukianza mstari wake wa 6 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Unaona? Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Kwa hiyo tunaona kwamba hata mitume walivyoenda hawakwenda tu kwa akili zao, kwa sababu ukienda kwa akili yako hiyo kazi sio ya kwako. Amina. Hayo maono kulingana na kile kitu ambacho umekibeba unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa ukienda kwa akili zako ina maana utafeli. Na ndio maana tunaona jinsi ambavyo kanisa la mwanzo lilifanikiwa sana, kwa sababu walimtii Roho Mtakatifu, walimsikiliza Roho Mtakatifu, walikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaona Roho Mtakatifu anatoa mwelekeo, lakini pia ili uweze kutimiza maono yako lazima uwe na nguvu ya kiroho. Kwa kuwa unamwamini Yesu, basi hakika inakupasa ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunaona hapa wanafunzi wa Yesu waliagizwa kusubiri kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwanza kabla ya kutoka mjini kwa ajili ya kuihubiri Injili. Amina. Roho Mtakatifu atakupa hekima na atakupa nguvu, atakupa ujasiri na atakupa uvumilivu pia, na atakuwezesha kushinda changamoto zote zinazotokea katika safari ya kuyaendea maono yako.
Hilo unaloliona, hiyo picha unayoiona mbele yako ama katika mawazo yako, ili uweze kuitimiza unamhitaji Roho Mtakatifu. Amina. Ni maombi yangu leo kila mmoja wetu ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu na adumu katika ushirika na Roho Mtakatifu, yani kutunza yale mafuta ya Roho Mtakatifu ili yaweze yasiishie tu hapo, yaendelee kukua siku hata siku. Amina, si yaendelee kupungua. Sasa tunahitaji basi twende tukatubu, na wale ambao hawajaokoka karibuni, ili Mungu akapate kwenda kuwaokoa, kwa sababu aokoae ni yeye Mungu mwenyewe. Amina. Na baada ya hapo kila mmoja leo aombe na amuite Mungu kwa mzigo kabisa kwa ajili ya kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukisikia kunena kwa lugha, jiachilie uende ukanene kwa lugha. Amina. Uachilie moyo wako kabisa na Mungu atakusaidia. Anayejaza watu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Amina. Kwa hiyo muite Mungu mpendwa, naye atakusaidia. Anasema ombeni neno lolote kwa jina langu, nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo na sisi leo tunabisha, na sisi leo tunaomba, kwa sababu tumetambua ya kwamba hatutaweza kwenda popote kama hatuna nguvu ya kiroho. Hatutaweza kutimiza, hatutakuwa na nguvu ya kuweza kuvuka changamoto ambazo zinakabiliana na ile safari ya kuendea katika hatma ama kuendea katika maono ambayo Mungu ametupa pasipo Roho Mtakatifu, na ndio maana tunahitaji kumuita. Basi kwa unyenyekevu ninaomba kwa wewe ambaye haujaokoka, karibu, unaweza ukasogea katika utulivu, ama unaweza ukanyosha mikono yako, ama unaweza ukakaa ukajivuta sehemu katika utulivu kwa ajili ya kumuomba Mungu akapate kwenda kuokoa roho zetu. Ukamkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili twende tukamwombe Mungu akamwachilie Roho wake Mtakatifu katika maisha yetu, na tuweze tukashinda na zaidi ya kushinda sawasawa na mapenzi yake Mungu. Tuweze tukakua hatua kwa hatua sawasawa na mapenzi yake Mungu. Haleluya. Basi kwa wewe ambaye bado haujaokoka, karibu, utaomba pamoja na mimi maombi haya katika jina la Yesu. Amina. Tarudia nyuma yangu na Mungu ataenda kukusaidia na Mungu ataenda kukujalia. Mpendwa, usitake kuahirisha. Neema ya Mungu na neno la Mungu limekufikia leo. Okoka, mkabidhi Yesu maisha yako. Ni nani ambaye anawapa uhai wa mwanadamu? Ni nani anautengeneza? Si ni Mungu? Kuna mwanadamu gani ambaye ameweza kutengeneza mwanadamu kama si tu maroboti ambayo yametengenezwa? Lakini hii nyama, huu mwili na uhai na moyo na kila kitu na uzima ambao Mungu ameuachilia kwa mwanadamu na kwa wanyama na kwa viumbe vingine, nani ambaye awezaye? Si yuko ambaye ameushikilia uhai? Huyo ndio ana haja na maisha yako, na ana haja sio kwamba kukuharibu, hapana, ana haja na kukutengeneza, anakupenda, anataka akuokoe. Dunia imejaa mambo mengi mabaya, dunia imejaa mambo mengi maovu. Mungu hajakuumba wewe ili uje uharibikiwe, labda unywe madawa ya kulevya, uje ukae katika hali ya uzinzi, uje ukae katika hali ya kudanga kwa ajili kwa kudanga kwenda kufanya uharibifu wa sherati. Mungu hajakuumba kwa ajili hiyo. Mungu amekupa maono ndani yako, lakini adui anakwepesha maono hayo kwa kukuletea hivyo vitu vya hii dunia na kuona ya kwamba hii starehe ya dunia hii kwamba labda ni nzuri au ni njema, lakini haina faida yoyote. Sana sana ni vifungo tu, sana sana ni hukumu tu ndani yako. Utapata hela leo, utapata hiyo starehe ya leo, lakini maisha yako ni vipi? Kusudi lako ni vipi? Kweli Mungu amekuumba kwa ajili ya kuja kukaa kuzagaazagaa hapa duniani? Kweli Mungu ametumia muda wake mzuri kabisa kukutengeneza hivyo ulivyo, kwa sababu umetengenezwa vizuri wewe. Wewe ni wa thamani wewe. Umetengenezwa hivyo ili uje uzagae zagae. Moyo wangu unasikia uchungu. Mpendwa, okoka leo. Moyo wangu unasikia kukuambia kwamba okoka, achilia maisha yako. Hayo yote ambayo umekwisha kuyafanya yaweke pembeni. Mungu bado anaweza kutengeneza kwa upya. Mungu bado anaweza kufanya kwa upya. Sijui ni kwa sababu gani Mungu ameleta hili somo la maono. Yamkini kuna mtu, yamkini kuna watu ambao kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lakini anaona adui amelikalia, adui amelisinya. Hapana. Lazima utimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hilo ndio litakupa wewe amani, na hilo ndio litakupa kizazi chako Kuweza kufika mbali zaidi na kuweza kuishi katika uzuri zaidi. Na ndio maana tunamuita Mungu leo kwa ajili ya ushirika na Roho wake Mtakatifu. Basi okoka leo mpendwa, Mungu ana haja na maisha yako. Utaomba nyuma yangu maombi haya. Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako. E Bwana, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninakubali Mungu na ninakupokea leo Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, ubadilishe maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, e Bwana, usimame kwa upya na kunitetea. Ninaomba ufute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Karibu e Mungu, ninaomba unijalie Roho wako Mtakatifu anifundishe na kunielekeza namna ya kuenenda. Naomba unipe nguvu ya kushinda dhambi, niepushe na roho za malipizi na visasi, na unipe nguvu ya kushinda. Naomba unijalie Roho wako Mtakatifu akanielekeze ni namna gani ya kuenenda. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Acha niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye siku ya leo umemuokoa, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Wewe Mungu ndio uokoae, na wakabidhi wote mikononi mwako e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama nao. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuachilia Roho wako Mtakatifu akawafundishe na kuelekeza katika yote. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuwasaidia. Ninapiga roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu. Ninapiga roho za kurudishwa nyuma, roho za kukatishwa tamaa, roho zote za kurudishwa nyuma ninazipiga, roho za dhambi ninazipiga sasa. E Bwana, ninakuomba wape neema yako Bwana. Naomba neema yako juu yao katika jina la Yesu. Na ninaomba Bwana ukawaachilie Roho wako Mtakatifu, ukawafundishe, wape neema ya kujua ni kwa namna gani ya kuenenda, na wape neema ya kuweza kupata sehemu nzuri watakapokuwa na kula kiroho Bwana, katika jina la Yesu. Watakapokuukulia wokovu e Bwana, katika jina la Yesu, ukawafanya wakawe wanafunzi wako, na ukawape neema na wao wakaende kuwafanya watu wanafunzi wako katika jina la Yesu. E Bwana, ukapate kwenda kusimama mwenyewe na kusudi lako likapate kwenda kutimia, kwa sababu ni wewe pekee ndio utendaye, ni wewe pekee ndio utoshaye, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. E Mungu wangu na Baba yangu, ninakusii e Bwana ukapate kwenda kutawala, ninakusii e Bwana ukapate kwenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu mwenyewe ametenda na Mungu mwenyewe atahusika na maisha yako. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa kwa namna yoyote ile. Haleluya. Mungu mwenyewe akaende kukuzidi kukusaidia katika jina la Yesu. Basi sasa twende tukamuite Mungu, twende tukamlilie Mungu akatujaze kwa Roho wake Mtakatifu. Amina. Usinyamaze kimya mahali hapa mpendwa. Hatuwezi tukaenenda kwa nguvu zetu. Tumuombe Mungu akatujaze na Roho yake Mtakatifu, atupe nguvu za Roho yake Mtakatifu, tuweze tukatimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Na ninakuombea wewe ambaye bado hauneni kwa lugha, Mungu akupe neema uweze kunena kwa lugha. Mungu akatengeneze moyo wako kwa upya katika jina la Yesu. Usikubali kubaki nyuma. Mwangalie Yesu, anayeokoa ni Yesu, anayekusaidia ni Yesu. Mimi sina chochote kile cha kukupa zaidi ya ujumbe ambao nitakupa, lakini Mungu ana kila kitu cha kukupa hata zaidi. Mungu ana kila kitu, yeye ni mtoshelevu. Kwa hiyo muangalie Mungu na muite Mungu na umuombe kwa moyo wako. Moyo wako uachilie kabisa mbele za Mungu. Usikubali distraction ya aina yoyote ile, bali moyo wako uachilie na Mungu atakwenda kukusaidia kwa namna ya kipekee kabisa. Rudi, kaa sehemu ya utulivu, twende tukamuite Bwana katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Yesu niguse Bwana,
Niguse, Roho Bwana, niguse,
niguse leo,
niguse, nione nguvu zako. Niguse, Roho Bwana, niguse, nibadilishe, unifanye jinsi upendavyo.
niguse Roho,
Niguse, Roho Bwana, niguse,
niguse,
niguse, nione nguvu zako.
niguse Roho,
Niguse, Roho Bwana, Unifanye jinsi upendavyo.
Mikono juu, mwambie Roho niguse.
Niguse, Roho Bwana, niguse,
Haleluya. Niguse.
niguse, nione nguvu zako.
Niguse Roho.
Niguse, Roho Bwana, niguse, nibadilishe, unifanye jinsi upendavyo.
Roho wa Bwana,
Roho Bwana, tunakuhitaji, uwepo wako uje utujaze.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya, tunanyenyekea kwako Bwana, tunanyenyekea katika mkono wako ulio hodari. E Bwana, umesema ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitawapatia. Nasi tunakuja mbele zako, tunakuomba Bwana ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana kwa kila mmoja wetu Bwana, mguse kila mmoja Bwana katika jina la Yesu. E Bwana, tunakuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi peke yetu Bwana, tunakuhitaji. Ninawaleta watoto wako mikononi mwako Mungu, ninakuomba ukawajaze, maana wewe ndio unayewajaza. Ninakuomba ukawajaze na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukawape neema ya kuweza kufika katika ile hatima na katika lile kusudi ambalo Bwana umewakusudia kila mmoja mmoja katika maisha yao. Ninakabidhi wote kwa majina yao mikononi mwako e Bwana, popote pale walipo Mungu, ninakuomba na ninakusihi e Bwana, lile kusudi ambalo umeliweka katika maisha ya watoto wako e Bwana, yamkini wengine e Bwana umewaweka kuwa walimu, umewaweka kuwa wachungaji, yamkini wengine Bwana umewaweka wakutumikie wakiwa katika kazi serikalini, yamkini wengine Bwana umewaweka wakutumikie wakiwa katika kazi katika mashirika ya kimataifa, mashirika ya kitaifa. Yamkini wengine umewaweka e Bwana wakawe wafanyabiashara wakiwa na kusudi la kuendeleza neno lako, kuendeleza kusudi lako katika maisha yao. Kila mmoja kwa lile ambalo umemuita nalo e Bwana, kila mmoja kwa lile ambalo umemweka akapate kufanya jambo katika haya maisha. Mungu, ninakuomba ukamguse. Hawezi kufika pale ambapo Mungu umemkusudia pasipo Roho wako Mtakatifu kutembea pamoja naye. Bwana, hatuwezi kufika katika kusudi lako pasipo kutembea na wewe Mungu. Tutafeli tu e Bwana, kwa sababu dunia imekaa tayari kwa ajili ya kupingana na watoto wako. Lakini Mungu, leo umetuachilia Roho wako Mtakatifu ili akatusaidie, na neno lako linasema wazi ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana. Basi Mungu, tunakuomba ukatujaze kwa hizo nguvu zako. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatuguse katika maisha yetu, usinyamaze kimya e Bwana, katika jina la Yesu. Ukatuguse Bwana, ukatupe Bwana kufika katika lile kusudi lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuita mahali hapa, tunakuomba Mungu ukatujaze kwa Roho yako Mtakatifu. Ninakuomba Bwana ukamjaze kila mmoja kwa Roho yako Mtakatifu. Hatuwezi e Bwana, wewe ndio unayetusaidia kufika katika destiny zetu. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Bwana. Ninakuomba Bwana Roho yako Mtakatifu akatujaze katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana Roho yako Mtakatifu akatujaze Bwana katika jina la Yesu. Tunahitaji e Bwana ushirika na wewe, tunahitaji e Bwana ushirika na wewe. Tunakuomba Bwana ukatujaze, tunakuomba Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Hatuwezi tukaenenda peke yetu Bwana. Tunakuomba Bwana ushirika na wewe Roho Mtakatifu, tunakuomba ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Tunaomba ukatujaze na nguvu zako Bwana, tunaomba ukamguse kila mmoja na nguvu zako e Bwana. Weka maneno katika kinywa chake, mjulishe ni namna gani ya kuomba Bwana, mfundishe katika jina la Yesu. Mpe neema ya kufika mahali sahihi katika jina la Yesu. Mpe neema ya kufundishwa Bwana na watu sahihi katika jina la Yesu. E Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba katika jina la Yesu Bwana, tunakusihi na tunakuomba Bwana ukatawale mwenyewe na nguvu zako. Yandarabasekeribo shatarika ntarabase yiyenderebosadika baba sheterika ntarabase yakaseteribo shataria mama mandarabosa yikikitiribo shataria baba basekeribo oyakatarabase oyakaseteribo shataria mama mandarabosa iyakabaseteribo shatarika mama ndarabo yakabaseteria baba bashekeria baba basekeribo satiribo shatarika mama ndarabosa iyakabaseteribo yakaseri yabasekete yakaseteribo shataria watoto wako Mungu. Oh, tunakuhitaji Bwana katika jina la Yesu.
Na nguvu zako Baba, katika jina la Yesu. Haya,
Bwana, ndiposa unamwambia mwanamke yule ya kwamba ungejua kwamba mimi ni maji ya uzima, haungeniomba maji, bali ungekuja kwangu ili usiwe na kiu tena.
Sekeria baba yanda shataria baba yamaseteri boshataria kababa sentere yakapaseteri boshataria kababa yakapaseteri boshataria mama mare riamasekeri boshantara bakeria rika baba terebosha yakapaseteria mama shantara basekeria mama yakapaseteria baba yakaseteri kasheteri mama yakapaseteria baba basheteria baba boseke yakapaseteri boshataria mama maseke yakapatere boshataria mama maseke yandara bosarika baba sheteria yakapaseteri boshataria kamama yandara baseri kababa sheteri bobo bosekeria mama masekeria mama mandere bosha yakapatere boshataria mama maseke yandara baseri kababa sheteria baba maseke yandara baseka daraba sheteri.
Ndiposa kwako, Mungu anakuhitaji kabisa. Unahitaji ushirika, unahitaji ushirika, unahitaji unahitaji kwake Rohoni mwako. Sema mimi nimepata mashindano Nimepata Ebeneza,
Baba nakushukuru Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Mpendwa, endelea kunena kwa lugha. Kama umekaa mahali pazuri, endelea kumwita Mungu, usinyamaze kimya. Mungu ana haja na maisha ya kila mmoja wetu, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Basi tunayaomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu aendelee kukutetea, Mungu aendelee kukugusa. Ninatamka neema ya Mungu iwe juu yako, ninatamka neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya kushinda kila ambacho kimekaa mbele yako. Ninatamka ya kwamba Mungu akapate kwenda kuhusika mwenyewe na akapate kwenda kukiondoa na akakupe hiyo neema ya kushinda katika jina la Yesu. Tumeyaomba yote katika jina la Yesu, na Mungu atakujazi sawasawa na haja iliyoko ndani ya moyo wako, na Mungu atakujazi sawasawa na mapenzi yako. Acha Roho Mtakatifu akahusike na maisha yako mpendwa, hautajutia. Utaikumbuka siku ya leo na utasema ya kwamba hakika Mungu umenitetea na kunisaidia. Mungu akubariki sana mpendwa, katika jina la Yesu, amen.